Mimi hakuna mtu anishinda kupika omena hii world.
Ah, ah,
Tududu. Ai, tududu tumededi.
eh,
Amini mnoma kupika omena na nyake.
okay.
So Sammyro, how was it in there?
Yes. Imebamba sababu me I'm always happy seeing people have grown around wakifanya vitu great. So since nimegrow around mseka King Kaka, at least unaona inspiration yake, as in ame make it na ametoka karibu na wewe, so pia wewe unaweza jiamini as a result. Unaona sasa pale kitu anaweka kitu kama hii na kuna jaa, si mchezo. Watu weka vitu na wana attend na dem zao na mamake, but then for something to be this full means he's done something good for his brand.
Okay, you've seen him cooking, umeona akianza hadi mwisho. What have you observed?
Si wanaume wote wanafaa kupika ukweli. Na mimi wenyewe hata sijaonja hiyo food. Wacha tu tukue mabeste, food yako bro. Food yako we kula. Nikisha observe na wewe nione haujaumwa na tumbo ndo ndakula, lakini big up, at least umepika. Sisi tutaki kujua kama ni chakula mzuri, at least you've cooked.
So unataka kusema haujaonja at all at all.
Mi nagwaya. Nagwaya. Mi sijazoea jamaa akipika. Wacha aimbe. Lakini kupika, noma noma kidogo.
Ni mistake gani amefanya hapo juu? Ameanza process venye inafaa, amemaliza, watu wameonja chakula yake. Wewe ni mistake gani umeona hapo?
Unajua mara ngapi huyu jamaa amesema sasa ni saa ya kitunguu. Kitunguu yenyewe wanafinya tangawizi. Tangawizi kwanza unajua inafaa kufinywa ile ukiitoanisha. Lakini yeye alikuwa anaikata na jemo. So yeye anaweza sema ongeza maji kidogo, ni salad inaongezwa, unaona? So ile instruction anapeana ndo angekuwa na anadu. Lakini finally iliisha na unajua at least mamake amesema iko sawa. Wewe unabishana mama ya mtu. Si yako sawa, exactly.
Of course huwezi. Okay, if given the chance wewe ungeenda hapo juu, do you think ungeperform better kumliko?
Jumi, acha nikwambie, the fact that sijaonja chakula yake haimaanishi si mnoma. Mimi naamini tu ile mamangu amenifunza. Ya mamangu iko sawa. Ningekaranga vitu venye inafaa sababu mimi najua kufollow instruction. Yeye bora madhake amesema mpika chakula tamu. Yeye imetosha. Huwezi bishana madha.
Talking about that, are you the person who follows the recipe ama utachanganya kila kitu useme ah, kama mbaya mbaya acha iende venye itaenda?
Tumbo huwezi sema kama mbaya mbaya. Wewe unajua unaweza enda choma ka upate uko na six packs. Na sasa sitaki kureduce tumbo yangu. So afadhali ni follow tu recipe. Lakini ni sasa recipe zetu zilikuwa kibare ya madha. Na mume kidogo umeweka kitunguu before nyanya. Kidogo kibare ilikuwa inakuangukia, unakumbuka we ni hivi vingine. So whatever we were taught by our moms is what we follow normally. Sasa hizi zenye tunaonanga online, hizo ni za kulike. Kuna hali halisi.
Sasa hizi tunaona most of the men wanaenda kitchen kupikia mademu wao. Wewe ukaambiwa go cook for a lady, would you?
But we all supposed to know how to cook. It's a survival ni kitu, yani unafaa kujua kupika ndo usurvive. Si mambo ya ati oh mdema ajui afai kupika, mwanaume anafaa kupika. In fact ukijua kupika wewe uko na upper hand. Unaona kama unaweza jipikia, ni swali inakuwa mdema anakuja kuniongezea nini? Kumbuka uoi mbochi, unaoa bibi, si ndio?
Makes sense.
Unaoa bibi. Sasa bibi yako kazi yake si kupika, ni mna complimentiana. Akifikiria tia anajua kupika ugali kushinda, once in a while unamkumbusha wewe si fala, si ndio?
Eh,
Yeah. So would you cook for the lady?
Anytime any day. Kwanza mimi na enjoy mbaya. Napenda kuonyesha pia unoma yangu.
eh,
Ni food gani unafikiria wewe unaweza ipika at your best?
Mimi hakuna mtu anishinda kupika omena hii world.
ah, ah,
Tududu. Ai, tududu tumededi.
eh,
Mimi ni mnoma kupika omena na nyake.
okay.
So nataka kusema wewe unaweza pika omena ushinde hata venye King Kaka amefanya.
Kwani si mimi nimekuambia hii world hakuna msana anishinda kupika omena.
Okay, now talking about kupikia mtu wako, let's go back to your content creation. Umekuwa na Shigwan for the longest time. Kuna a relationship hapo like ile ya mna date?
Kuna relationship.
In real sense you guys are dating?
We are happy.
Eh.
We are happy.
Okay, now kulikuwa na rumors that Sammyro kugawa do from this content creation huwa inawaletea shida cause wewe ni Mjaka na yeye maybe ni Mkikuyu.
Very.
Eh, eh,
Hapana. Mtu kwako na tabia mbaya si pale ametoka. Ni wewe una tabia mbaya.
eh,
Hakuna Mkikuyu Mwizi na kuna Mjaluo ati si player. Unaona? Wewe uko na tabia mbaya ni wewe pale umelelewa vibaya. So ati yeye sijui Shigwan ni Msapere, mimi ni Mjaluo. Ni wewe uko na tu tabia mbaya. Hakuna venye ina affect. Tribe yako hai affect. Unaona kama sasa wewe unakaa Mjaka. So wanasemanga wewe ni Msudi wa South Nyanza, naelewa, si South Sudan.
Mi ni Msudanese.
So watu wakisema ati vijana wajaka ni wabaya nini nini, ni very as in inasemekana tu, lakini nani ako na full proof?
Yeah.
Hakuna, unaona? So at the end of the day kuna Mjaluo mwizi kuliko Wasapere wote, na kuna kijana Mkikuyu hatari kuliko wa baba wa Jaluo.
Yeah. Yeah. Okay.
Unaona? So you can never put something based on where someone comes from at the tribe.
Exactly.
Yeah.
Now, kwa current situation, tuko almost June. You remember last year June tulikuwa tunaongelea story ya finance bill. Kuna a new finance bill yenye wame put forward, na wewe kama youth na mtu ambaye ni voter hii Kenya, what is your general take?
Yeah.
What do you think about hizi stories za finance bill and the way the government is taking content creators and you as a person?
Where we already are, we are messed. So the thing, mi na ajua seni, these guys will keep on doing what they're doing, which is the wrong.
Yeah.
So msee yeyote ataona hii video, we chukua tu kura. Unaona, inasemekana wataiba or anything, but we chukua tu kura. Kwa sahi we are voiceless because whatever came out after BBC showed that expose ilionyesha mpaka army wale tuko na watu wako na sisi walikuwa involved na killings za Gen Zs.
Yeah. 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 Yeah.
So for now the best thing we can do, we chukua kura, hiyo ndo sauti yako. Otherwise we can bicker all we want, tunaweza tumia platform zetu and everything, utatupiwa lawama, but then kama huna kura wewe kuna tunatushow.
Yeah. Okay, now the question is, wanachukua kura wachague nani? Do you think Salasya could make a good president?
We will find out on the way. I'm not for anyone at the moment.
Yeah.
Mimi I'm not from mi si ule wa mi ni Mjaluo, so I'll go with this specific person. I must resonate with whatever. Mi na believe in ideologies.
Yeah.
Me, the only Luo thing about me is Gor Mahia na samaki.
Okay.
Not a leader mwenye I don't believe ideologies zake.
Yeah. Okay. So on to you.
Okay, back to the relationship thing. Do you believe on 50-50 in a relationship?
Hiyo inalingana na mdem. Because mimi personally, what I was taught by my I mentioned my mom a lot. What I was taught by my mom ni mwanaume ndio provider. So mdem mjanja atakuja aseme leo, beba cha leo mi nifanye kidogo, unaona? Of which sasa hiyo ni rare, unaona? So sisi tumezoea ni we unafanya tu. Mimi nimeambiwa na mother, ukiweza ukulipa mpaka insurance nini, umake sure family iko sawa sawa. But wademu wa siku hizi unajua Gemini na hizo zingine ni za maana sana kuliko kulea family, because every other person is afraid of having a family at the moment, unaona? Alafu maybe ni venye pia we go for what's there, not what we want. Saa zingine kama standards zako ni mdema anakaa hivi na hivi amebeba nini nini, go for that. Ndio usikuje kuambia msichana yeye anone na yeye. Afadhali don't make someone a baby mama kama uko sure unataka kuend up na yeye, unaona?
Yeah.
At least afadhali mwachane hapo katikati. Juu the worst unaweza fanya mdem, mimi na believe ni kuwa single parent. Alafu unajua sasa hiyo baya wewe unajifigure out hapo.
Yeah.
Achaneni mapema tu, unaona? Na ikifanyika bahati mbaya, shughulika hata kama ni kwa mbali. Yeah.
Okay.
Okay, so what's your love language?
My love language, football. Football is my love language.
Una support team gani?
Chelsea.
Oh.
I support Chelsea.
Guys,
And I know the owner of this mic supports a team which does not have European pedigree. Eh?
Yeah.
So siwezi bishana.
Okay. Just a word to your fans pale nje, wale ambao wana look up to you na wanasema Sammyro lazima tukaeka wewe, so a word to them.
Kwanza, first of all, if you look up to me personally, mi nastukaga nikisikia niko na fan. So mi nasemanga tu asanti, but then by all means possible, always make sure you're happy. Whether ni mi nakufurahisha ama ni Kena or any other person, by all means possible, make sure you're happy.
Okay.
But then I'm happy I have fans. I never thought I'd reach to such a level.
Yeah. Okay.
what's one thing umelearn kutoka kwa hiyo show imekuwa hapo?
Consistency. Personally, as I told you hapo mbeleni, mi nimegrow the same estate na King Kaka Kaloleni.
Na kutoka hizo siku akivaa kofia fulani ya mauzi hivi akiuza ma CD up to this anaweka show huu ni karibu na West kwa kijana amegrow mtaani. This is such a big achievement.
Oh, okay.
Yeah.
Sawa sawa, cheers.
Asante.
Now what